Sasa huyu Nyere naye ameenda wapi? Huku mimi huwa na wasiwasi sana huku. Nyere, Nyere. We wacha matani ndugu yangu bwana.
Mzee Majidi uko mwoga wewe. Kabla utakufa.
Mimi sio namna hiyo bwana. Mimi tumekuwa sote sasa hivi ghafla sikuoni.
Nimejua tu lakini umri huu Majidi wala bonus usiogope kufa.
Hakuna mambo ya kufa, ni mambo tofauti bwana. Ala, utu uzima unauonaje wewe? Hebu nipeleke pale nyumbani.
Mzee Majidi. Mimi mwenyewe pia niko muoga kwenda nyumbani, sitaanza vipi? Nikupeleke kurudisha alafu tuachane. Twende nipeleke alafu kurudisha.
Wanifikisha tu pale kisha wote geuka urudi, usifanye wasiwasi.
Haiwezekani Majidi, kila mmoja na roho yake. Alafu roho yako ishazeeka wewe, haina shida. Mimi bado yangu ya kijana Majidi.
Basi kila mtu naende peke yake. Potelea mbali.
Alafu
Wewe una mimi namba kora, wewe una nini? Ndonga ndonga unazo ziko wapi?
Mimi damu inachemka, damu inachemka baba.
Pumbavu nini? Haya, baadaye.
Sawa Majidi eh?
Hey!
Tonana.
Nenda pole pole huko wewe.
Mungu yuko.
Haya.
Jamani Bakezuu. Yaani mimi siamini kama leo niko hapa na wewe Baba Zuena.
Acha wewe kutuamini. Mimi mwenyewe siamini na sijiamini kuamini kwa niko na wewe mpenzi wangu.
Lakini wewe kitambo ulikuwa ukinipenda wewe.
Wacha.
Ukumbuka ukija kwetu pale na viji chipsi chipsi vikuku mara waniambia, yaani ulikuwa na vituko.
Wacha vituko mpenzi wangu. Ile ilikuwa ni sinema yenyewe ile. Sio kumbuka ile ilikuwa ikikuimbia. Eh? Sofia, I need you. Sofia, I love you.
Alafu ulikuwa ukinichezea.
Sofia, nakupenda. Eh?
Ulikuwa ukinichezea, hebu nionyeshe.
Ulikuwa kupenda?
Eh.
I need you manzi. Weka moyo wangu Sophie. I need you manzi.
Alafu ulikuwa ukicheza mpaka chini.
We mpenzi we.
Mpaka chini basi.
Weka moyo wangu Sophie. Sofia, I need you. Haki ya Mungu mapenzi raha.
Jamani.
Nilikuwa nikitafuta nafasi nitapata wapi kama vile imerudi.
Mapenzi
Sina budi kukutunza, kukupenda.
Basi usiniache tena Bake Zuena, baki na sisi.
Mpenzi wangu apenda kudeka wewe. Hasa nikuache niende wapi? Ni sura gani hapa kijijini ya mwanamke ambaye ataweza kuwa na sura kama hii? Ni mwanamke gani? Mimi mwenyewe mpenzi wangu ni kila ninapotembea mimi naona wewe tu.
Wacha wewe.
Haki ya Mungu.
Unajua mimi nakupenda mwenzako.
Nakupenda zaidi yako mpenzi wangu. Sasa mpenzi wangu, mimi naenda job. Kakutafutie tafutie vitu vya vitamu. Hii siku ya leo hii takuletea chips na kuku vya kafara.
Wacha wewe.
Haki ya Mungu, ili ujue faida ya kuishi na mganga ni gani.
Sasa mimi nakungojea.
Utafurahi.
Nitafurahi.
Hata kama mtu aumwi, namwambia lete kuku. Sina mpenzi wako ataka kuku.
Basi waombe na mapeni, nilete nao mapeni.
Mapeni yaende wapi kama si kwako?
Nakungojea basi baby.
Mapeni ni kwako mpenzi wangu. Hapa sasa umefika, hakuna tena stress.
Sawa. Sasa waenda na wapi na ni nini huku?
Kuchanganyikiwa na mapenzi mpenzi wangu wewe.
Sasa takisi baby.
Baadaye.
Jamani. Lakini mimi nafanya hatari. Akija akijua kwa kwamba ile mimba niliitoa itakuwaje? Si nitatupiwa jini mimi kausha damu mimi niwe kama kidagaa. Lakini pote la pote mimi ningemzaliaje yule mwenye sura kaji ni wakata nini? Takaungu, mimi simtaki, atajua yeye mwenyewe.
Hello my beautiful lady, eh? Mbona umepigwa na jua sampuli hii, eh? Hebu ingia ndani ya gari upigwe na upepo wa AC. Eh? Hii ndio kitu tunataka sisi. Golden chance never come twice. Ehe. Naam.
Naitwa Betty.
Asante sana. Narudia tena asante sana. Kama ni hiyo Beti, basi mimi nimefunga mpaka hiyo kampuni. Mimi ni naitwa Mr. Majid na nimetokea South Africa. Nina kama siku mbili tatu hapa. Nilikuwa natafuta place ambayo kuna mgahawa mzuri nikae nile lunch.
Wow. So, you mean you're from South Africa? Which town exactly? Is it Jozi or Cape Town?
Usijali kuhusu hiyo. Sawa sawa.
Hii gari ni yangu mimi, ninapotaka ni kwenda kuchukua lunch huko. Sawa sawa?
Hata mimi ni mgeni huku, nimekuja kutafuta tafuta maisha, nimetoka Kisumu, nimechomwa na jua nikakuwa black.
Eh. Kwa hiyo ina maana wewe rangi yako ni white? Haki ya Mungu nimeshinda beti. Kama ni beti basi nimeishinda. Let's go. Let's go, let's go. Wacha tuka kule lunch, dinner, then tuangalie mahali tunaenda. Sawa sawa?
Sawa.
Zuri na Nafisa, kuna mambo ambayo ningependa mfahamu. Mimi naelewa vizuri kwamba nyinyi ni marafiki, tena zaidi ya ndugu, ila kwa sasa nyinyi ni wake zangu, na sio kwamba nawatisha, ila kuna maneno nasema kwamba ukiwenza haujasilimu. Mathna ni subra, mathna ni uvumilivu, upendo na busara. Na mimi ningependa nisisitize hapa kwenye upendo hapa.
Bwana, mbona nasisitiza sana upendo? Unaona nani gaidi kati yetu hapa? Hai?
Ile busara nilikuwa naiongelea ndio hiyo. Lazima unisikilize kwanza ndio baadaye uweze kuongea.
Kwa hiyo mimi niko na kichana, piga kelele tu hapa waria.
Ah, Nafisa jamani, huyu mume wetu hajaongea hivyo kwa ubaya. Yeye tu alikuwa yajaribu.
Kusema nini? Kusema nini mimi ndio gaidi hapa? Kama ni mzuri waraa ni mzuri, na kama ni mbaya ni mbaya. Sijui kama tumeelewana. Hai?
Aha. Oh. Ah, great. Karibu.
Asante.
Wa! Taka vitu kama hivi. Majidi mimi. Ayo mino rero rero. Oh. Ka kwa hapa. Ka hapa.
Asante.
Yes. Nice. Ayowe ewa. Beti, karibu sana.
Asante.
Mimi napenda sana mahali hapa, na isitoshe vitu kama hivi kuvipata kule Ulaya ni kazi ngumu sana. So napenda mahali hapa. Karibu.
Asante.
Jomba. Hey you. Wa.
Majidi.
Oho! Vipi baba?
Safi kabisa bana.
Umzima? Hali yako?
Mimi mzima, nashukuru.
Watoto?
Watoto wazima, Waifu mzima.
Waifu? Madeni?
Ah, sasa usizungumze bana.
Haya, sasa fanya maneno yako.
Niambie. Uko na mpya ama ni yale yale?
Hakuna habari ya mpya bana wewe. Lete menu yangu mimi ni ile ile. Sawa sawa?
Mrembo, utakula nini na?
Niletee ugali na maharagwe.
Ah. Okay.
But you told me you are new here and he just called your name. How come he knows you?
Ah, we usijali. Nimekuambia kupata sehemu kama hizi huwa ni nadra sana. Hazipatikani rahisi na ndio sehemu zenye vyakula bora na vyakula vinono. Sawa sawa? We usijali, karibu sana hapa.
Asante.
Sawa, mi napenda sana mahali hapa.
Okay.
Lete vitu.
Oh,
Umeweka samaki wa kupaka nani ukando eh?
Ah, we ukusema bana.
Ah, kuna shida, utaniletea tu hiyo. Ehe.
asante.
Cheki chombo kinavyopiga sembe hicho mzee. We kula vitu laini laini. Utashindwa na mechi mzee. Shauri yako.
Wewe wacha upuzi wako wewe. Fanya kazi yako, mimi nakwambia wewe. Wewe unaona mimi ni laini laini wewe. Mi moto wa kuotea mbali sana. Uliza watu watakuambia pumbavu wewe. Kula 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 mama. Kula wewe, kazi leo nayo. Hii Nataka nijipige hapa ndio nguvu zianze kurudi sawa sawa. Kula ushibe, kazi unayo, sawa?
Na ningependa kuwafahamisha kwamba mimi nitakuwa na chumba changu. Zuri na Nafisa kila mmoja atakuwa na chumba chake. Itakuwa mwaja kwangu siku 2 kwa wiki.
Jamani, mume wangu.
Mume wako? Sema mume wetu wala. Sasa hizi tumeongea tu busara. Tena unasema mume wako. Sema mume wetu.
Aya, samahani, mume wetu.
Hai? Hiyo sasa.
Sasa mume wetu, hizi siku mbili mbili ni sawa. Hizo siku zingine za wiki wewe utakuwa uendapi?
Wiki ina siku 7. Siku 2 zako na siku 2 za huyu, hizo ni siku 4. Hizi siku 3 ambazo zimebaki ni kwa ajili ya mimi kufanya mazoezi na kupata lishe bora kwa ajili ya kujitayarisha na wiki inayofuata.
Hiyo mambo ya lishe bora wala hiyo mambo na chakula iko kupika kitu kila kitu smart smart, hiyo achia mimi Msomali. Si mnajua nyinyi wa Somali na lishe bora na hiyo chakula smart. Mimi ndio nitakuwa in charge ya hiyo siku 3.
Tujiko mina tere. Yes, my love. Welcome to the place. Hapa ndio sehemu ambayo utakuwa. Bujra. Wamuona huyu? Huyu ndiye mama yako hapa kuanzia sasa na siku zote. I think it's okay. Sawa sawa. Twende ndani. Leo kuisha namaliza.